Tunafanya hizi mentorship kwa sababu ya wanafunzi wameongezeka, hawana sehemu za kuja kujifunza, na tukumbuke kuwa hawa wanafunzi wa leo ndio madaktari wa kesho. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuwasapoti kwa kinachowezekana ili wawe madaktari bingwa mpaka wafike bingwa bobezi. Na pia huwa tunawachukua tunaenda nao kwa ajili ya training, kuangalia camps zinafanyaje ili uweze kuwa daktari mzuri, operations zinaendaje na utaratibu kwa adopt the eye courses. Tunafanya surgery kwenye standard ambayo mtu yoyote au atayekuwa vijijini apate huduma sawa na mtu ambaye anakaa mjini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuna enhance au tunajaribu kuwafundisha madaktari wetu ambao wanakuja kuchukua hizi nafasi siku za mbeleni, kuwa hata kama ukiwa kijijini lakini mpe mtu huduma sahihi. Jicho ni organs ambayo iko very sensitive, na tunatakiwa kadri ya uwezo wetu tunaweza kukifanya au kusaidia madaktari wetu tuweze kukifanya wakati kama huu.
Mentorship programs kama hizo ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu shule ni chache na wanafunzi ni wengi. So asilimia kubwa ya wanafunzi hawapati kila kitu inavyotakiwa kupata. So hizo additional mentorship wanapopata inawasaidia wanafunzi kuongeza ujuzi. So mentorship kama hizo zinapokuja, serikali ingewarahisishia au ingewaita zaidi ili kuongeza muda wa kufanya hizo practice zaidi na zaidi. Especially wao wanaleta vyombo za kiutaalamu zaidi, so inawarahisishia hata kueleza mwanafunzi jinsi ya kujifunza. Kuna vitu nyingine mimi kama mwalimu naona, lakini nitamfundishaje mwanafunzi kama yeye haoni? Lakini tukiwa na teknolojia mpya ambayo inawezesha mwanafunzi naye aone kitu ambacho mimi naona kwa kamera, inamrahisishia mwanafunzi kuelewa haraka zaidi.
Jicho ni kitu kiungo muhimu sana, ni kiungo ambacho kinahitaji umakini zaidi, hakihitaji uharibifu aina yoyote. Kwa hiyo lazima tufanye hii kazi ya mentorship ili tuweze kuwafundisha wao ambao ni wadogo waweze kujifunza zaidi, ili wasiweze kufanya makosa, ili watengeneze taifa ambalo halina matatizo ya macho. Mitaala yetu mingi sasa hivi tumeshafanya kama vile tumejumuisha hii program ya mentorship katika vyuo mbalimbali kama KCMC tumeshajumlisha hiyo, inafanyika, inasaidia kwa mentor zaidi na kuwafanya wale waweze kupata ule ujuzi mapema zaidi.
During those outreaches, we have a resident sitting with the senior doctor, and they may do a little bit of the case, or they may do more of the case depending on their skills. We always want high quality care for that patient, but we also want these residents to have an opportunity to train. And right now, we're actually talking with other NGOs and volunteers that are coming into the country. And what we're saying is, it is not enough to just provide that surgery to cure the blindness. It's really, really important that we all focus on the training of the residents. One of the things the national government does is they encourage the regional area to work with us to identify patients.